Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwekezaji wa klabu ya Simba Bilionea Mohammed Dewji almaarufu kama Mo anaamini uwekezaji mkubwa anaofanya katika klabu hiyo itasaidia ama utasaidia kuinua kiwango cha soka nchini, ikiwa ni pamoja na kuilinganisha klabu ya Simba Sports Club na klabu nyingine kubwa barani Afrika zinazofanya vizuri zikiwemo Al Ahly, TPD Mazembe, Englebert na timu zingine mbalimbali unazoona zinafanya vizuri barani Afrika. Tangu aanze kuwekeza Simba msimu miwili iliyopita, Mo amefanikiwa kufanya klabu hiyo kuwa klabu bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Msimu uliopita Simba ilifanikiwa kutinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kubwa zaidi ambako ikifanya hivyo baada ya miaka takriban 15 tangu mara ya mwisho ifike hatua hiyo ya robo finali, ambako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kubwa zaidi likionekana kuwa ni Mo Dewji. Amesema mafanikio hayo sio kwa sababu Simba tu bali ni kwa soka la Tanzania kwa ujumla. Ukiboresha Simba unaiboresha Yanga na timu nyingine za zote hapa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Naamini Simba haiwajengi tu wapinzani, pia inazipa ujasiri timu zingine, ikiwa ni timu nzuri za ndani, pia unakuwa na timu nzuri za taifa, na hapo ndio wachezaji wataweza kwenda kucheza Ulaya na sehemu nyingine. Hayo amesema Mohammed Dewji wakati akifanya mahojiano na kituo kikubwa cha radio BBC. Nazungumzia wakati akifanya mahojiano hayo kwa idhaa ya Kiingereza, si Kiswahili hichi, wakifanya masuala haya kwa Kiingereza kidogo. Tumekuletea tafasiri hii kupitia hapa Dream Online TV. Inawezekana ikiwa ni moja kati ya kauli inayotoka mapema sana kupitia chombo kikubwa ulimwenguni kuweza kuzungumza masuala haya, na amezungumza kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa sekeseke la hapa na pale kuhusiana na hati na mengine mbalimbali. Mo amesema baadhi ya timu zimependeza sana na aina ya mfumo unaotumiwa na zingependa kujifunza kutoka kwao, na ni kitu pekee ambacho yeye alitamani siku moja taifa la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla tuwepo na aina ya timu ambazo zinajifunza na kuweza kufanya mambo hayo, ikiwa ni pamoja na kuunganika kwa pamoja kutengeneza timu za tofauti Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Mo anamiliki hisa asilimia 49 katika klabu ya Simba, kitu ambacho pia kilimuingiza kunako sekeseke, lakini masuala yanaonekana kuwa sawa kwa sasa. Mo Dewji ama Mohamed Dewji ndiye mwekezaji mkuu na chachu ya mafanikio ya mabingwa hao wa Tanzania bara kwa msimu miwili mfululizo, wakitoa kombe hilo na wakitaraji kutoa tena kwa mara ya tatu mfululizo, huku wakidai kwamba ni back to back, ligi ikiwa bado haijaanza, wakitarajia kuanza ligi Agosti 29 instead of 23 ambako ilikuwa imepangwa kuanza JKT Tanzania, ambako CAF wameweza kusogeza ratiba mbele na kuweza kubadilisha ratiba hiyo ambayo itachezwa Agosti 29. Tushuhudia michezo mbalimbali kuweza kuona ni kwa namna gani bingwa wa ligi kuu Tanzania bara anapatikana na kuweza kuona pia ni kwa namna gani ambako Tanzania soka lake limebadilika. Tukiona kunako mchezo wa awali Simba akicheza kunako mchezo ugenini dhidi ya UD Songo, mchezo ambao alitoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0, na mchezo wa marejeano unatarajiwa kuchezwa kati ya Agosti 23, 24, uhakika ikiwa kama Agosti 25 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya michezo inayosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki vindakinaki wale wa damu kabisa wa Simba Sports Club, ambako ni miongoni mwa michezo pia ambayo huenda ikawaweka pazuri Simba Sports Club kuelekea kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Endapo kama wakishinda mchezo huo dhidi ya UD Songo, basi huenda wakasonga mbele na kukutana na timu zingine mbalimbali ambazo na zenyewe pia zinashindana kunako michuano ama hatua hizi za awali, na baada ya hapo pia tukapata timu itakayotuwakilisha vizuri kunako michuano ya kimataifa. Kumbuko Yanga pia wako kunako mashindano haya, wenyewe wakitoa sare ya kufungana 1-1 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kombe la shirikisho linawakilishwa na KMC pamoja na Azam Sports Club ambako wanacheza na Simba kunako ngao ya jamii siku ya Jumamosi, mchezo unaoshuhudiwa pia kuwa sehemu ya maandalizi ya mchezo wa marudiano kati ya Simba pia na Azam pia wakijiandaa kunako mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza kuweza kufungwa goli 1-0, huku KMC wenyewe wakiwa hawajafungwa wametoa suluhu ya kutokufungana kama walivyofanya Simba kunako Uwanja kule jijini Beira, Msumbiji dhidi ya UD Songo ya nchini Msumbiji. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na hayo Mwenyezi Mungu, uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia ufuatilie taarifa zetu kila wakati bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka ni sehemu mojawapo tu ambayo unaweza ukapata taarifa zote hizi bila wasiwasi, zenye uchambuzi, maoni, ushauri na kila sababu ya wewe kuacha maoni yako. Lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuendana na sera pamoja na kanuni, sheria na utaratibu wote wa kiserikali na nchi yetu ya Tanzania inavyoruhusu na inavyoweka guidelines zake zote. Hakikisha unaenda hivyo, sheria za kimitandao zisije zikakukaba ukaenda nje na kile ulichokuwa kikitaraji. Lakini kubwa zaidi, hakikisha unakuwa sehemu pia ya waacha maoni, kwa sababu nitapita nayo tu pale ambako wakati utaruhusu, ama nitasoma pale tu wakati utakaporuhusu na kuweza kupata wakati wa kusikika na maoni yako pia kupatikana ama kusikika kote kule. Kumbuka viongozi wa timu mbalimbali na wenyewe pia wangali pia wanafuatilia, kwa hiyo watakuwa wanapitia maoni haya na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo umeshauri na kuweza kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa zote hizo mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla.